Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba? Ni matumaini yangu kwamba mzima tena buheri wa afya kabisa. Tarehe 16 ya mwezi wa pili mwaka 2020 tulipokea taarifa za majonzi. Hii ni kufuatia kifo cha jaji wa mahakama kuu ya huko Zanzibar, Mheshimiwa Mkusa Isaac Sepetu. Alifariki dunia hiyo siku ya tarehe 16 ya mwezi wa pili mwaka 2020. Nadhani ukisikia hilo jina Mheshimiwa Mkusa Isaac Sepetu, Isaac Sepetu hilo unajua kabisa ni ndugu yake na Wema Isaac Sepetu. Wema anaitwa Wema Isaac Sepetu na Mheshimiwa Mkusa marehemu anaitwa Kusa Isaac Sepetu. So ndugu yake ni kakake. Alifariki na wakamzika maeneo ya huko Magharibi A Unguja, wilaya Magharibi A Unguja visiwani Zanzibar. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, wote tuseme amen. Sasa kitu ambacho kimezua gumzo zaidi ni baada ya Wema Isaac Sepetu kuposti picha akiwa na dada zake hawa na ndugu zake kadha wa kadha, lakini hiyo picha ilikuwa inamuonyesha akiwa amekonda. As you see, kitu ambacho kimezua gumzo zaidi ni baada ya watu kuona mkono wa Wema Isaac Sepetu ukiwa umedhoofu. Hawajazoea kumuona Wema Isaac Sepetu akiwa katika hali hiyo. As you see, mkono wake kidogo umepungua. So baada ya kuona Wema Sepetu mkono umepungua, wao wamestaajabu na kuhisi huenda Wema Isaac Sepetu atakuwa anaumwa. Na yeye mwenyewe Wema Sepetu ameshindwa kabisa kujizuia na kuamua kujibizana na mashabiki kupitia Instagram page yake kwenye hiyo posti. Nitakusomea hapa baadhi ya mapovu ya mashabiki na majibu ya Wema Isaac Sepetu. Yamefikia hatua hadi amewajibu vitu ambavyo kiukweli watu walikuwa hawategemei kama Wema Sepetu anaweza kupanic na kujibu namna hiyo. Nadhani ni kwa hasira tu ile kumkomoa mtu, ni kutokana na maswali ambayo walikuwa wakimuuliza. Yeye anaona design fulani kama yana mantiki hivi. Tuanze na huyu anaitwa Yasmini, anasema wah, this is Wema, akika emoji za kulia, Lord have mercy, something must be wrong somewhere, let's pray for Wema. Wema Sepetu akaja kumjibu that's what I want to accomplish in life. Then kuna huyu mwingine anaitwa Imam Rema, yalikuja na kusema mdoli wa taifa, akika emoji ya kucheka. Huyu alimdhihaki. Wema Sepetu akaja kumwambia call me tena na tena na tena na tena, nijibu tena na tena na tena na tena. Mwingine ni Raisong 87 alisema da, sio kwa kupungua huko sasa, da mpaka naogopa. Wema akaja kumjibu Raisong, hivi hujui nimeathirika? Nadhani amejibu kiasira tu ili kumkomoa Raisong kwamba sio kwa kupungua huko, da mpaka naogopa. So Wema akaja kumjibu hujui nimeathirika. Huyu anaitwa Hamida Habibi akasema du, yani siku hizi naweza kukupita njiani nisikujue kabisa, akika emoji zile za kunyosha mikono juu. Wema akaja kumjibu na ndo nachotaka. So alikuwa anawajibu kwa hasira sana. Kama unaona huyo nani Raisong amemwambia hujui nimeathirika, na hao wengine kadha wa kadha ambao amewajibu kwa hasira isivyokuwa kawaida. Huyo anaitwa Nasha, yeye akasema oh my god, Wema hiyo ni mikono zako ama nafananisha? So amemtazama mikono ya Wema Isaac Sepetu, ameona design fulani kama imepungua sana. Imebidi amuulize Wema, jamani, hiyo ni mikono yako au ninafananisha? Wema akaja kumjibu ni vyangu baby, kwamba mikono ni ya kwangu baby. Huyo anaitwa Litim akasema jamani, mdada wa watu kawaje hivi, tatizo ni nini jamani? Wema akaja kumwambia tatizo ni wewe. So alikuwa anawajibu kwa hasira kweli kweli. Mwingine anaitwa Official Athmani Idi akaja kumwambia ila kiukweli Wema Sepetu, wewe ni mgonjwa, unahitaji vipimo zaidi, sivyo tutakukosa kabla hujaolewa. Huyu anaitwa Official Athmani Idi, na Wema akaja kumjibu pambe tu, kwani aliyekuambia nataka kuolewa ni nani? Akaweka alama za kuuliza. Anaitwa Sami Fashion akasema da, jitahidi kula dada. Wema akaja kumjibu sipo tayari, kwamba sipo tayari kula. Mwingine anaitwa Mary Muramazan akasema pole madam, unaumwa mkono au utakuwa unaumwa mkono au? Huyo ni Mary Muramazan. Wema akaja kumjibu nina ukimwi. Hayo majibu ukipewa jibu moja huwezi kurudi tena. So akaja kumwambia nina ukimwi. Unatakaje? Hilo ni jibu la Wema Isaac Sepetu Aziusi. Mwingine anaitwa JS, not JS, anaitwa J6TZ akasema Sepetu umepungua sana. Wema Sepetu akaja kumwambia ndo maisha. Rashda D alisema kwani hadi mjiposti hamjui maana ya kufiwa, mtu afe jana leo mpo Insta. Wema akaja kumwambia hivi ni vya kawaida. Anaitwa DJ Debi akasema da, Nini hii? Naona mama hasa hiyo picha ya tatu. Piga kelele kwa Wema wake kuyo hiyo hiyo kuyo. E bana, hizo ni baadhi ya comments za watu baada ya kumuona Wema Sepetu akiwa amepungua. Nadhani baada ya kuona ule mkono uliochomoza ukiwa umepungua kweli kweli, wakahisi huenda Wema atakuwa na tatizo mahali. Hawezi mtu akapungua namna hiyo haraka na faster design hiyo. So kuna baadhi ya watu wanadai kwamba huenda Wema Sepetu kuna ugonjwa utakuwa unamsumbua, lakini Wema Sepetu amewajibu kwa hasira sana. Hayo majibu yake ya nimeathirika,nina ukimwi, na hisi amewajibu kwa hasira tu kutokana na maswali yao ambayo watu walikuwa wanayauliza. Lakini yeye mwenyewe anadai kwamba huo mwili ambao anao sasa hivi ameupenda mwenyewe. Zamani alikuwa ni Wema mshepu, right now ni Wema kishepu. So huo mwili ambao yuko nao sasa hivi anadai kwamba ndio mwili ambao alikuwa anautaka, ndio mwili ambao anapendezewa nao akiwa nao. So ule mwili wa ubonge, ule mwili wa hipsi kama yote, ule mwili wa nini aje ni gani, ule mwili alikuwa utaki. Right now mwili ambao yuko nao sasa hivi ambao nyie mnadai kwamba amepungua sana mpaka amepitiliza, anadai huo, mpaka amepitiliza, anadai huo ndo mwili ambao alikuwa anauadmire kila siku, na sasa hivi ameupata. Na kipindi amepungua, ameanza kupungua pale, kuna maneno yalizuka sana mitandaoni, kuna baadhi ya watu wakaanza kusema Wema bana kakata utumbo this time around. Kuna wengine wanasema hivyo kwamba ni mgonjwa, mtu huwezi ukapungua kwa kasi namna hiyo ukafikia hatua hiyo. So wengine wanadai kwamba ni mgonjwa, wengine wanadai kwamba ni hiyo kukata utumbo, lakini Wema anadai kwamba kwa madai yake mwenyewe anadai kwamba kuna vidonge alikuwa anatumia. Kuna vidonge alikuwa anatumia zamani, alikuwa na mshepu nyie, mpaka Diamond akamuimba kwenye ile ngoma ya Fire, sura Zarina Sani shepu Sepetu Wema. Usifikiri mtu mpaka anaimbwa hivyo unadhani atakuwa na shepu ya kawaida. Zamani alikuwa ni bombadia, sasa hivi amepungua. Yeye mwenyewe anadai kwamba kuna vidonge alikuwa anavimeza ndo vikamfanya apungue namna hiyo na kuwa na mwili ambao ule alikuwa anautaka. Ila sasa hivi ni kaviti, yani ni viti kapotable, unaweza ukambeba ukamnyanyua ukamrusha rusha juu ukamfanyeje, lakini zamani huwezi kabisa kumbeba, alikuwa mzito kweli kweli. Eh bane, wewe unaonaje hayo majibu ya Wema Isaac Sepetu? Je, ni sahihi kuwajibu watu namna hiyo au amezingua? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter. Pia natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Bye bye till the next time.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.